Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Huyu ni dada wa kwake Diamond Platnumz. Esma bwana, sijui alikuwa by the way anataka kuaminisha watu kwamba jamani, kuna watu ambao wanadai kwamba Esma bwana hajui kupika. Kuna watu ambao wanaongea maneno ya shombo kwamba bwana Esma anaachwa na wanaume zake kwa sababu hajui kupika. Hasa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, Esma alionekana ni mtu fulani ambaye ananunua sana vyakula. Yaani ule wakati wa kufuturu unakuta hapiki, hawapiki, bali wanaagiza tu chakula pale dukani, wanafika wanakula na nini cha kununua yani. So watu wakawa wanamwambia Esma hajui kupika. Esma bwana ndo maana anaachwa na wanaume zake kila kukicha, ndoa zinavunjika. Unaona bwana, kwa sababu ni mrembo lakini asiyejua kupika. Sasa kiukweli watu walizungumza hivyo sana na nini kwamba bwana kuolewa itakuwa ni shida kwa sababu unajua mtu ukishaolewa lazima umwandalie mumeo chakula ufanye nini. Lakini wapo ambao waliolewa na hawajui kupika. Diva the Boss anasema yeye alikuwa anajua tu kupika chai, kwamba akikupikia chai akakuwekea riki, tangawizi, sijui makorokoro gani, anakwambia chai inakuwa ni tamu kweli kweli. So yeye anajua kuchemsha chai, lakini kupika hajui. Hajui kupika wali, hajui kupika ndizi, hajui kupika sijui pilau, sijui ugali, sijui nini nini, hajui. Unaona bwana. So nadhani sasa hivi atakuwa ameshajua kwa sababu alisema ameletewa mdada pale nyumbani, ni ndugu wa mume wake Diva the Boss. Sasa huyo jamaa tunamuongelea, ndugu wa mume wake aliweza kuletwa pale nyumbani, akawa anamfundisha kupika na akawa anatoa update kwamba bwana maendeleo yake ni mazuri sana katika kupika. Sasa Esma pia naye ameweza kuonesha kwamba jamani, si kweli wale wote ambao mnasema mimi sijui kupika, si kweli. Nani amewaongopea jamani? Nani amewadanganya jamani? Mimi ni fundi mpaka fundi tena na kera kwenye kupika. Sasa hapa kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa mwanadada huyu bwana akiwa anapika. Hebu nadhani tumwangalie hapo.
Leo ni kama mnavyoona, tunapikiwa na Esma Khan. Esma Khan, unapika nini?
Napika samaki. Nachanganya na
mama
bamia, nachanganya na nyanya chungu hizi hapa. Unaziona.
Leo kaka nyumbani, oh.
Dada, naomba nipasulie hizo nazi.
Oh, Esma so wife material. Oh, Esma ukiolewa si ndio maana unaachika, hujui kupika. Haya. Subirini muone anapika na mafuta ya wenzake hapa.
Jamani.
Anawalostishia. Likimalizika pia tuta
Sasa Wizo, uko kila kitu tayari, ila akina shangazi wanataka waamini kama wewe ni wife material ukawasongea ugali. Wewe Wizo ni unga gani wakuloweka? He, bora sembe ndo inanishindaga. Songa wifi yetu kwenye kupakua si hivi hapo wifi watakuwa wakali kwa sababu upakuaji huo si utakuwa unachafua gauni na masisi. Yaani chota, usikumbatie sufuria kama unataka kuliofwa. Yaani we unavyochota unachotea mwiko. He, hilo ndo nilikosea. Kwa hiyo watanikataa. Hamna, umeshapita. Hujamuona shangazi mkubwa mpige kigeregere.
So kama ambavyo tumetoka kumwangalia, watu wanasema sijui amepika ugali mbichi, mara sijui nini nini. Unajua zile. Au akaja akasema kwamba anasema usipotoka huu ugali mbichi sielewi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kama hadi kwa kina Diamond Platnumz kuna haya majiko, basi sina haraka na maisha. Eti kama mpaka kwa kina Diamond Platnumz kuna majiko hivyo, basi huyu hapa anasema sina haraka na maisha. Huyu akaja akasema upo single, kama upo single na kuoa nataka uwe mke wangu. Huyu akaja akasema kwamba anajua mimi hata siwezi kupika ugali mwingi hivyo. Anasema kwamba mtakunywa uji mlao usubiria huo ugali. So huyu hapa yeye anasema kwamba anajua Esma atakuwa anajua na anajua kabisa kupika vizuri. Huyu akaja akasema kwamba lazima waharishe na wasingizie ni typhoid. Kumbe ni ugali wa dada. Huyu akaja akasema kwamba mimi ugali kusonga mwisho kilo 1.
Na hata sikumbuki kama nitaweza. Anasema sijapika ugali siku nyingi sana. So yeah, huyu hapa anasema yeye kusonga kwake ugali mwisho ni kilo 1, na anasema hata kumbuki, hata ajui kama ataweza kwa sababu ni siku nyingi anasonga ugali, amesonga ugali. Kwa sababu kwamba slowly umejua kabisa. Kwa sababu kwamba kwanza umri wake kupika ugali na kuongeza uji ni dalili tosha kuwa yote yawezekana kuwa mbichi au kuiva nusu. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba unapenda kubakwa wewe. Kwa sababu kwamba kwa nini utoke mbichi. Anasema kwamba unajua kupika vizuri kukushinda hata, kwamba anajua kupika vizuri kukushinda hata wewe. Alikuwa akipika na kusafisha vyombo tangia yupo Mtongore. Maisha si wameyapata juzi tu. And by the way, hata Rihanna anapika. Yeye ni nani asijue kupika? Unaona bwana. So huyu hapa anasema Esma alikuwa anapika toka kwa Mtongore. Alikuwa anapika, anasafisha vyombo inavyoonekana, labda sijui kulikuwa na hoteli, walikuwa na hoteli na nini. So huyu hapa anasema kwamba anajua tena sana tu kwa sababu hata kama ni maisha mazuri wameyapata juzi tu. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini utoke mbichi? Anajua kupika tena vizuri tu. Okay, amerudia comment. Huyu akaja akasema kama mwanamke mtafutaji kujua zaidi kuhusu urembo. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba utaiva tena vizuri tu, hapo hautoki mbichi. Kwa sababu kwamba hatukubaki, maana sisi sio wabakaji, labda ujibake mwenyewe. Okay, sawa. Hapa naona watu wameanza kujibishana kuhusiana na huyu alisema kwamba kama ukitoka umeiva mnibaki. Da, bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.